E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto, tuko na mrembo Hamisa Mobetto. Kuna picha zake bwana hapa kaweza kuziposti, amevaa zake hapa nguo ya kitenge. Hii nini? Hii ni kitenge. Okay, pendeza kweli kweli bwana. Anakwambia moja kati ya dream zake ambazo alikuwa nazo kuanzia mtoto ni kuwa mwanamitindo. Kwa hivyo baada ya kuwa amejipata, amefanya kazi na nini sehemu tofauti tofauti, mara video vixen, mara sijui nini, akawa amejipata, akasema akaanza kutengeneza mwili wake ili kazi yake ambayo anaifanya basi iendane na mwili wake, yani mwili wake uendane na kazi ambayo anaifanya. Sio kazi ndio iendane na mwili wake, no, ni mwili wake ndio uendane na ile kazi ambayo anaifanya. Sasa na hiyo alikuwa anaongea na Rick Ross. Kwa hivyo akaanza ku maintain mwili kuhakikisha kwamba anenepi sana wala hakondi sana, anakuwa katikati pale, ili akivaa nguo yoyote basi impendeze. Ndio maana sasa Hamisa akivaa nguo yoyote utaona watu wanamsifia, mpendeza sana, we ni mzuri sana, we sijui ni nini. Ni kwa sababu alitengeneza, yani alijitengeneza hivyo. Sio alijitengeneza na bado anaendelea kujitengeneza. Yani maana yake ni kwamba kama ni kubalance diet, maana yake kila siku anatakiwa maintain. Sio kula kupitiliza akawa jibonge tena kwa shida. Kwa hivyo ya naona bwana, ndio maana sasa Hamisa kila nguo ambayo anaitupia basi anakuwa anapendeza kweli kweli, ni kwa sababu alitaka hivyo. Hapa akaja tu akaandika kwamba ukiishi katika jamii iliyojaa watu wenye husida, ila hadharani furaha, kwamba ila hadharani furahi sirini. Kwamba ukiishi kwenye jamii iliyojaa watu wenye husida, lia hadharani, okay, lia hadharani, furahi sirini. Kwamba bwana, ukiishi kwa watu, jamii ambayo imejaa husida, uchawi, chuki, roho mbaya, lia hadharani, jiweke kuwa ni mtu mwenye matatizo hadharani, jiweke kuwa mtu mwenye shida hadharani, lakini sirini furahi. Sasa hapa kwenye comment section huyu akaja akasema kikubwa tupunguze wema kwa watu, maana binadamu hawana kumbukumbu. Yeye akaja akasema kweli aisee. Yeye akaja akasema kunywa soda dada, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba sodakta wema ukizidi una hasara ndani yake. Yeye akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba naomba ruhusa yako hii SMS nifanyie lamination, nimeipenda. Yasa kwamba I second you, kunywa Pepsi. Kwa sababu kwamba na pia wema sio sifa tena siku hizi, bali kwamba na pia wema sio sifa tena siku hizi, bali ni kujiongezea uadui. Yakaja akasema ukweli aisee. Yakasema kwamba sana tu. Yakaja akasema kwamba kweli kabisa wema unaponza mno. Kwamba bwana wema siku hizi sio tena sifa kama ambavyo maybe ilikuwa zamani. Sasa hivi wema ni kujiongezea uadui kwa mujibu wa watu hapa. Huyu akaja akasema caption nimeipenda kweli kweli. Huyu ni Suraya World, manake ni Sancho World, au sio? Huyu akaja akasema pia kwamba nishapata mshono jamani. Huyu akaja akasema hata mimi ila bado shape ndo naitafuta. Huyu akaja akasema pia kwamba weka hata magodoro. Anasema kwamba shape kwamba shape isikufanye isikunyime kupendeza. Huyu akaja akasema imeisha hiyo. Huyu akaja akasema kwamba ila naona kama hiyo ya chini black imeharibu, au ni mimi tu mtazamo wangu nini? Yakaja akasema pia kwamba kama kuna namna hivi ila akapendeza, kwa sababu kwamba hii nilionayo ya kurumangia, nitapambana hadi nipendeze. Yakaja akasema kwamba bora yako aisee, una kianzio.
Yakaja akasema kwamba eti kianzio du, kwa sababu kwamba nenda na Charo bas, nenda na Charo besti, kwa sababu kwamba kesho mapema yani nafungua nao dukani. Yakaja akasema limeisha hilo. Okay, so hapo watu wamependa nguo ya Hamisa Mobetto ambayo kaivaa. Yakaja akasema kwamba ukiishi na watu wenye hasadi waepuke, kaa nao mbali, alafu amani ndio kila kitu ujue. Huyu akaja akasema pia kwamba tuachie Aziz Ki wetu, unambemenda wewe. Huyu akaja akasema ulimzaa wewe. Huyu akaja akasema wamekubaliana hao, kwa sababu kwamba yani jana mpaka huruma amuache tu kwa kweli. Huyu akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba nimeipenda hii, kwa sababu kwamba kabemendwe na wewe. Haya bwana, watu wanasema Aziz Ki kapunguza kiwango, kapungua kiwango baada ya kuwa na date na Hamisa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba hata bado kwamba hata bado na mtakufa kwa uchungu, kwa sababu kwamba hakuna uchungu hapa, lazima muache, la sivyo tutampiga mawe. Yakaja kwamba baba mlevi mbwa, kwamba baba mlevi mbwa usemi wa kuachie, sijui maana gani huyu. Yakaja akasema kwamba caption inasokota sana ujue. Yakaja akasema kwamba caption ina nyonga hiyo, kwa sababu kwamba role model wangu hunaga tatizo na mtu mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba una mwaribu Aziz Ki bwana, achana na mchezaji wetu. Itakuwa una ukimwi wewe. Jamani, watu wana comment za kijinga. Huyu akasema kwamba sio vizuri. Akasema kwamba haters hapa huwaoni, ngoja uposti ukiwa na Aziz Ki sasa ndipo atakapojitokeza. Yakaja akasema kwamba very very true. Very very true. Hamisa Mobetto anasema may God keep protecting you and your kids. Yakaja akasema pia kwamba asante bi mzuri Hamisa Mobetto, maneno ya maana kabisa, hakika umenifunza kitu leo.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.